Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: usemi wa mganga hajigangi wadhihirika huko nchini Kenya baada ya mwanasaikolojia kuponea chupuchupu kutokana na afya yake ya akili kuingia matatani. Na je, wafahamu maana zote za neno kitambi? Kama la, basi ungana nami hadi mwisho wa habari za UN. Karibu. Ni Ijumaa ya tarehe 15 mwezi Oktoba mwaka 2021, siku ya mwanamke wa kijijini. Karibu tuwe sote, na kama ilivyo ada, Ijumaa ya siku ya mada kwa kina, na leo tunamulika afya ya akili, tukifunga safari hadi Kenya kwa msichana aliyetaka kujiua. Kulikoni? Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Viongozi wa nchi duniani, mabalozi wa shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO na wasemaji wengine wakuu hii leo wanaungana na mkurugenzi mkuu wa shirika la FAO kuadhimisha siku ya chakula duniani. Wakati mkutano huo ukiendelea, shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP limeonya hivi karibuni litalazimika kupunguza mgao wa chakula kwa zaidi ya wakimbizi wa ndani nusu milioni katika majimbo matatu ya Borno, Yobe na Adamawa nchini humo iwapo watakosa ufadhili wa haraka wa kuendelea na shughuli za kuokoa maisha ya wakimbizi hao. Na wakati hayo yakiendelea nchini Nigeria hii leo, dunia inaadhimisha siku ya kimataifa ya kutokomeza umaskini. Lengo la siku hii ni kutoa fursa ya kutambua na kusikiliza sauti zao, kwani wao ndio wako mstari wa mbele katika vita ya kutokomeza umaskini. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni kujifunza lugha ya Kiswahili, na leo tunakwenda BAKITA nchini Tanzania kwa mtaalamu wetu Onni Sigalla. Baki nami.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Hivi karibuni Umoja wa Mataifa na nchi wanachama waliadhimisha siku ya afya ya akili, ambapo ilielezwa bayana kuwa hatua za kutunza afya ya mwili ziende sambamba na utunzaji wa afya ya akili. Tatizo la afya ya akili linakuwa kila uchao na baadhi ya watu wanataka hata kutoa uhai wao. Lakini kilichotugusa zaidi hii leo ni kwamba mwanasaikolojia ambaye anapaswa kupeperusha bendera ya kusaidia watu kukabiliana na viwewe, yeye ndio alitaka kutoa uhai wake baada ya mambo kumzidia. Je, ni kwa vipi? Fuatana basi na Assumpta Massoi wa idhaa hii ya Kiswahili katika mada kwa kina, ambapo mgeni anaanza kwa kujitambulisha.
Ninaitwa Esther Maundu, ni mwanasaikolojia, niko Nairobi, Kenya.
Esther, hivi karibuni katika mtandao wa Facebook niliona umeandika habari kwamba ulitaka kujiua. Kulikoni?
Jambo la kwanza nilikuwa ninamhudumia mjomba ambaye ni kaka yake mama yangu. Alikuwa anaumwa muda mrefu, alafu hatukujua kwamba alikuwa anaumwa hadi ilipofika Januari mwaka huu. Wale ambao waliokuwa wanaishi naye walipoona karibia yupo hali yake sio nzuri, kama anaelekea kufa, ndo walimleta hospitali Nairobi. Kwa hiyo sasa walipomleta hospitali wamekaa naye miaka 3, yuko kwenye hali ambayo sio nzuri. Akalazwa. Alipolazwa tukapigiwa simu kwamba twende tukamuone. Nilipoenda kumuona hospitali, nilichoona kweli kilinivunja sana moyo, kwa sababu niliumia sana. Alikuwa amebaki tu ngozi na mifupa.
Na alikuwa hawezi akameza kitu chochote, hata mate yake tu alikuwa hawezi, kwa sababu baada wamepiga picha kwa ndani, waligundua kwamba alikuwa na kidonda toka hapa njia yote ya chakula kwenda mpaka tumboni. Sasa alipolazwa hospitali wakasema ili waweze kumsaidia kuweza kula wafanye nini? Wamweke, kuna ka pipeline wanakaita stent, wakamweka ndo aweze kula.
Bomba linapitishwa.
Kwa hiyo sasa alipowekwa hicho kitu tukaweza kupewa nafasi ya kumleta nyumbani. Kwa hiyo sasa walipomleta nyumbani ikawa lazima apewe chakula ni cha kusaga. Kwa hiyo chakula kipitishwe kwenye blender ndo aweze kula. Kwa hiyo tukaanza hiyo shughuli. Tulipoanza hiyo shughuli ilikuwa kweli ni hali ngumu, kwa sababu huduma zote zilikuwa ni tunafanya hapa nyumbani. Alikuwa hawezi akafanya chochote, alikuwa hawezi akaenda chooni, tunamfunga pampers, ni mtu mzima, tunamfunga pampers, tunamnawisha, tunamuogesha. Kwa hiyo nafikiri kwenye ile hali ya kumhudumia watu walifikiri mimi niko na nguvu na uwezo wa kufanya ile kazi, lakini sasa ikawa kile kitu kilizidi nguvu, kwa sababu yule ni kama baba. Kwa hiyo mahitaji mengine ilibidi niyafanye mimi. Sio kwamba kulikuwa hamna watu, ila walikuwepo, lakini majukumu yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo sasa tukagawana majukumu, shoka likaniangukia mimi. Ilikuwa ni hali ambayo kwa kweli siku ya kwanza nilipomuogesha nilikuwa nakaa machozi yananipita, na nikawa najiuliza hivi nimefanya kitu gani? Sasa ndo baadaye nikamuongelesha baba, ndo akaniambia ni kwa sababu ulikuwa huna jinsi nyingine ila kumhudumia tu mgonjwa. Kwa sasa nikamhudumia mgonjwa, tumekaa mwezi wa pili, mwezi wa tatu nikaja nikafiwa. Na mtoto aliyefariki alikuwa ni mtoto wa karibu sana na mimi. Kuna mama mmoja ni mlezi, amenilea kwa sehemu. Kwa sasa yule mtoto alipokufa, alikufa kwenye mazingira ambayo alikuwa mgonjwa anaumwa. Ila sasa hatukujua alikuwa anaumwa sana hivyo. Sasa tulipogundua anaumwa, wanampeleka hospitali, alikaa tu wiki moja na akaja akafa. Sasa huku nina kiwewe cha kumhudumia mgonjwa, alafu hiki nacho kimetokea. Kwa hiyo nikaenda msibani, nikarudi. Niliporudi, yani kila kitu kilikuwa ni giza. Nilikuwa sielewi nifanye nini, nianze wapi, nimwambie nani. Nikakaa tu kimya tu ninawaza naanza wapi, nafanyaje. Sasa nilikuwa sielewi kwamba ninaenda kuwa na breakdown.
Kwa sasa ndio ukawa unawaza unataka kujiua.
Kwa hiyo ilifika sehemu nikawa naona yani hakuna kitu kinachokuwa na maana kwenye maisha, kwa sababu sasa nilishindwa, haya mambo yote yanatokea kwa nini? Alafu sasa ni watu ambao ni watu ni wa karibu nami. Kwa hiyo sasa ikawa ninawaza, najiuliza hivi hiki ni kitu gani? Lakini sasa katika ile hali ya kuwa kwenye huo msongamano wa mawazo na fikira mingi,
Mtu anaweza kusema kwamba sasa ni kitu gani ambacho kilimnusuru Esther kutokana na ile hali aliyokuwa nayo ya kiwewe na msongamano wa mawazo na afya ya akili ikawa sasa inaanza kuporomoka. Nini kilikunusuru Esther?
kitu ambacho kilininusuru ni kwamba sikukata tamaa, kwa sababu kuna wakati mwingine nilikuwa nalala nashindwa, hivi nikiamka asubuhi siku itaisha. Lakini pia nikamgusia mama yake yule mtoto ambaye alikuwa amefariki, ndo akanishauri akaniambia, huenda ikawa unakuwa na mental breakdown, kwa hiyo tafuta mtu.
Kwamba fikra, yani akili inapata sasa tatizo, shida ya kiafya.
Ndio. Kwa hiyo sasa ndo akanishauri akaniambia, naomba umtafute mtu ambaye hajui kitu chochote kukuhusu, uongee naye atakusaidia. Nikaamua ngoja nitafute, kwa sababu ukiwa wewe unafanya counseling ni ngumu sana kufanya counseling na mtu mwingine. Inakuwa ni ngumu kwa sababu vile vitu ambavyo umekuwa umezoea kuambia watu wavifanye, inakuwa ni ngumu sana kwako wewe kuvifanyia kazi, kwa sababu hali yenyewe ulio nayo ni hali ambayo hauielewi kwa sehemu.
Kwa hiyo ulitafuta mtu ambaye hakufahamu kabisa, kwa sababu anasema mganga hajigangi na hutaki ugangiwe na mtu anayekujua.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo sasa ikawa ni mtu ambaye anifahamu kabisa. Baada ya wiki kama 4 nikaanza sasa kuona sio kwamba nilikosea, Sio kwamba ilikuwa ni kitu ambacho nilikuwa nina uwezo nacho.
Na sasa mtu anaweza kuuliza, wewe ni mwanasaikolojia na mazingira umeyaona, ni kuna vichocheo gani katika jamii hivi sasa ambavyo unaona vinasababisha watu kuwa na matatizo ya akili na pengine hata hawafahamu?
Tukianzia kwa mazingira ya mtoto anavyozaliwa, kuna watu ambao wanawatesa watoto wakiwa wadogo, alafu unakuta mtoto anavyokuwa kile kitu kinafuatana naye. Kwa hiyo anakuwa akijua kwamba mimi sipendwi, mimi nimekataliwa. Kwa hiyo sasa anapokuwa mtu mzima anakumbukia mateso, kama kwa mfano amedhulumiwa, vitu kama hivyo vinamfanya, vinakuwa ni vichocheo vya afya ya akili kwa asilimia kubwa sana. Kitu cha pili, kuwa mpweke inachochea sana afya ya akili, kwa sababu unajihisi kwamba hauna mtu ambaye yuko karibu nawe, yaani watu hawana shughuli na wewe, watu hawana haja na wewe, watu hawakujali. Kuna pia ubaguzi. Ubaguzi kwa jinsi hii, watu wakigundua una matatizo ya afya ya akili, kuna wale ambao wanaanza kukusema, wanasema ah, hivi huyu amekuwaje siku hizi haongei, amejiweka tu mwenyewe. Kwa hiyo sasa unakuta kuna hiyo hali ya kuwabagua watu wenye matatizo ya afya ya akili. Jambo lingine ni kufiwa na mtu wa karibu. Wakati mwingine unapofiwa na mtu wa karibu, alafu labda mlikuwa mmepanga baadhi ya vitu fulani muvifanye, alafu amekuja tu ameondoka ghafla, kile kitu waga kinaleta matatizo sana, kwa sababu unabaki unajiuliza ni nini singefanya ama ni nini nilifanya makosa mpaka hatukufanya nini, hatukuweza kutekeleza yale mambo ambayo tulikuwa tumeyapanga. Alafu sasa unagundua kwamba amefariki, ameondoka, hutomuona tena, hutaongea naye tena. Kwa sababu nakumbuka huyo mtoto, huyo mdada alipofariki, nilikuwa nakaa na ngoja kuona message kwenye simu yangu nikitegemea atanitumia message, kwa sababu sikuamini kwamba nimeenda, nimezika, nimerudi. Kile kitu kilinisumbua sana. Ila baada sasa ya muda nimeanza kufanya therapy, nikaelewa kwamba ilikuwa ni kusudi la Mungu kumpumzisha kwa sababu alikuwa anaumwa sana. Ndio.
Unawaambiaje watu ambao sasa wamesoma ule ujumbe wako?
Jambo ambalo ningependa kuwaambia jamii, nianze na mtu binafsi. Unapogundua kwamba hali inakaa ni kama inabadilika, umeanza kujitenga na watu, hautaki mawasiliano na watu, sio kawaida. Kwa sababu kama siku zote unashirikiana na wenzako, unaongea na wenzako, alafu ghafla tu umeanza kujiondoa, kuna tatizo. Kwa hiyo unapogundua kitu kama hicho kimeanza kukutokea, unaanza kujiona watu hawajali, watu hawakupendi, hakuna anayetaka kukusikiliza, tafuta mtu mmoja tu, angalau mtu mmoja ambaye atakupa sikio, ambaye ukianza kumsemesha hata kuwa mwepesi wa kujibu, atakusikiliza tu maisha yake, kwa sababu amegundua kuna mtu anayemjali. Kwa jamii tupo wengi, kila kwenye familia tuko watu aina tofauti. Na kuna watu ambao kwenye familia wanaongea sana, kuna watu kwenye familia hawaongei sana, ila kuna ile hali ya kutangamana na watu. Unapogundua kuna mmoja ghafla tu ameacha kutangamana na watu wale wengine, mfuateni mjue ni kitu gani kinachomsibu, kwa sababu sio kawaida. Mmekuwa tu mnaishi, mnatangamana naye, mnaongea, mnacheka, ghafla tu ameanza kujiondoa, kunakuwa kuna tatizo, na mara nyingi inakuwa ni tatizo la afya ya akili ambalo watu wanapuuzia tu, hawaliongelei hata kidogo. Kwa hiyo mkimgundua mtu ameanza kuwa na hali kama ile, mfate, muulize, vipi, imekuwaje, mbona hali yako imebadilika? Kwa sababu anapoona kuna mtu amemfuata, anajua kuna mtu ananijali. Kwa hiyo hiyo hali ya kuwa kuna mtu anamjali, kama kuna kitu alitaka afanye ambacho ni kinyume, hata kifanya.
Kwa kweli kabisa Esther, afya ya akili ni sawa sawa na afya ya mwili. Serikali, jamii na familia na kila mtu mmoja mmoja lazima aitunze.
Ndio.
Nakushukuru sana Esther kwa muda wako na natumai mjomba anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri sasa hivi, vitu ambavyo alikuwa hawezi akafanya mwenyewe anafanya mwenyewe.
Shukrani sana Assumpta Massoi, na zaidi kwako Esther Maundu, na tunafurahi kusikia ubuheri wa afya na mjomba amepona.
Na sasa ni kujifunza lugha ya Kiswahili ambapo leo tunapata ufafanuzi wa maana za neno kitambi na mchambuzi wetu ni Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA.
Kuna matumizi ya neno kitambi na kwa kweli watu wengi sana wanadhani lina maana moja tu, kwa maana ya tumbo la mtu ambalo linajitokeza mbele kwa sababu ya kunenepa au kutokana na maradhi fulani. Ukiacha hiyo maana ya msingi, lakini kitambi pia ni aina ya mboga za majani. Hizi mboga zinatumika sana kuwanufaisha watu wanaojiona kama ni mafukara. Lakini kitambi nyingine ni nguo ya nyuzi nzito ambazo zinafumwa kwa mikono na zinavaliwa kiunoni au kama kilemba kichwani, kikoi, saruni, bura na kadhalika. Lakini pia tuna kitambi nyingine ambayo ni utando katika tumbo la mnyama unaozunguka utumbo, na kitambi kingine ni yale majivuno ambayo mtu anakuwa nayo kwa lengo la kuwatambia watu wengine kama vile kiburi, maringo, ufedhuli na kadhalika.
Shukrani sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo. Nami kufikia hapo naweka nukta kwa habari za UN hadi wiki ijayo, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu habari za UN, na katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta @habarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa. Uwe na wikendi murwa.
Monangan Metanu Chakma তো আমি গ পরিবার আগিরে পাইলুক বুবু আগে মুয়াগং মুতু সিয়ন তিনবাই বইনাগন জীবন রোহিঙ্গা নোয়া হন সেকনেরও আমি মানে আমাহান আমি নিজহানি যে দি মুহু গইনাই খাই বা কাম গইনাই যে দু পয়সা দু গইনাই খাই রেহি।
লাইভলিহুড নিয়ে কাজ করি। হ্যাঁ, এই গ্রামে প্রায় 100 পরিবারের beneficiary host community আছে। এই গ্রামে আগে বাজার ছিল না, যার কারণে অনেক দূর যেতে হতো, শাপলাপুর আর হোয়াইক্যং। আবার পরবর্তী 1 কেজি 2 কেজি যদি নিয়ে যায়, ওনার পরিবহন খরচে টাকা সহ থাকে না।
It has positive impact because they don't need to pay for the transport cost. They have a bargaining capacity to increase the price, which is positively impacting their food security.
ভবিষ্যতে তো আমার একটা চাকরি করার ইচ্ছা আছে, মানে নিজের একটা ভবিষ্যৎ বলতে নিজে পায়ে নিজে দাঁড়াবো। তো আগে যা হয়েছে হয়েছে, আমার সেসব নিয়ে আমার কোনো চিন্তা নেই, যা কপালে ছিল আর কি সেসব আমি বলতে পারবো, সেগুলো যাক বাদ দিলাম। আমি বাড়ি আমার বড় সড়ো চাই না, সুন্দর করে একটা পরিবার আর কি, ভাই বোনদেরকে নিয়ে হাসি খুশি থাকবো, সংসারটাকে একটু ভালোভাবে মানে সাজিয়ে গুছিয়ে রাখবো, এটাই আমার মানে ভবিষ্যৎ স্বপ্ন আর কি।
বাহ।
করি তো।